Leo imefanyika ibada ya kuiaga miili ya watu watatu waliofariki dunia usiku wa kuamkia juzi, wakiwemo watumishi wawili waliofariki katika ajali ya kugongwa na gari eneo la Magogo, halmashauri ya mji wa Geita. Ayo TV imepata kuzungumza na watu waliofika katika kuiaga miili hiyo, ambapo mwili wa Upendo Danda umesafirishwa kuelekea mkoani Njombe.
Taarifa nizipata za huyu mwenzetu marehemu Danda ni kama jirani yangu. Nilikuwa nimetoka usiku nikapigiwa simu, mwenzako kapata ajali jirani yenu. Kwa kweli nilishtuka, sikuamini. Baadaye nikapigiwa na mtu mwingine jirani, akaniambia jirani yako amefariki. Sikulala. Nikapiga tena, amefariki amefanya nini? Akasema amepata ajali maeneo ya Ngongongo, katoka kwenye biashara yake ya mbao, walikuwa watu watatu. Kwa kweli mimi nilisikitika, niliumia sana kwa kweli, sikulala kutokana na maisha ambayo tulikuwa tunaishi naye. Alikuwa mnyenyekevu, alikuwa anasalimia mkubwa, mdogo, alikuwa baguli mkubwa wa mdogo, mtu yote alikuwa anamsalimia, alikuwa mtu wa imani. Jumapili anachukua familia yake wanaenda kuabudu. Kwa hiyo yani kwa kweli tumesikitika sana majirani, sana zaidi ya sana.
Nilipokea kwa masikitiko sana msiba wa huyu ndugu Upendo Danda. Upendo Danda ni kiongozi katika kanisa letu, ni shemasi na pia ni mwimbaji wa kikundi cha Praise and Worship kanisani. Tukio jinsi lilivyotokea kwa kweli ni kwa masikitiko sana. Alikuwa amepakizwa kwenye pikipiki na rafiki yake pamoja na mjomba wake. Sasa wakati wanarudi nyumbani kutoka mjini, nyuma kulikuwa na lori linawafuatia. Lori lile lilikuwa na safari ya kwenda Mwanza. Wakati wanataka kukata kona kuingia sasa kwenye barabara ya kwenda nyumbani kwao, ndipo walipogongwa na lori hilo, wakafariki wote watatu hapo hapo. Tunawashukuru sana watu wa idara ya zimamoto, walikuja wakawasaidia kuwabeba na kuwapeleka hospitali mochwari. Lakini pia barabarani pale walimwaga maji kufuta ile damu iliyokuwa imetapakaa pale barabarani. Kabla ya tukio, marehemu alikuwa kwenye duka lake la mbao. Alikuwa anapanga mbao. Alipomaliza kupanga mbao pamoja na mjomba wake ambaye ndiye muuzaji wa hilo duka, walipakizana kwenye hiyo pikipiki na rafiki yao. Wakati wanarudi sasa nyumbani ndio wakapata hiyo ajali. Maisha ya kijana ni mazuri kanisani. Alikuwa ni mtu wa Mungu, mpenda amani, hana vurugu ya aina yoyote, ni kijana mzuri kwa kweli. Kama kanisa alikuwa amefata imani ya kanisa na imani ya Bwana wetu Yesu Kristo kikamilifu kabisa. Sisi ambao tumebaki duniani sasa kabisa, kitu cha msingi ni kujiandaa na safari, kwa sababu hatujui siku yoyote ile inaweza ikatokea ukachukuliwa ukaenda. Sasa umeandaaje maisha yako kwa ajili ya kuonana na Bwana Yesu? Umejiandaaje? Kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae, watu wa Mungu, tuhakikishe ya kwamba tunasimama katika imani kikamilifu, ili kusudi siku linapotokea la kutokea, basi wewe unaenda moja kwa moja.
Watumishi wenzetu tumepokea jambo hili kwa masikitiko sana, ukizingatia tuliishi na wapendwa hao vizuri, na kwa kweli kila mmoja utakayemuuliza anakiri kusema kwamba walikuwa ni watu wema, hawakuwa na makando kando na mtu, waliishi na kila mtu vizuri, hawakubagua. Na msiba umehusisha hawa marafiki, pamoja na kwamba ni watumishi, lakini ni marafiki. Kwa sababu tunaye mwenzetu huyu Danda, lakini tuna Mao ambao katika hiyo ajali wote wawili wamefariki kwa pamoja, na walikuwa ni watu wanaongozana, hata mahali wanapokaa wanakaa mtaa mmoja. Kwa hiyo nasi tuliishi nao vizuri na tunazidi tu kuomba rehema za Mungu na tuzidi kuishi kwa kutenda mema, kwa sababu mimi na yeye tujui muda wa kuondoka hapa duniani.